Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wale wataalamu wa umbea, Juma Lokole na kodi yenu hapa.
Wataalamu wanaopenda umbea.
Wanaopenda umbea, Juma Lokole ana kodi yenu hapa.
Lakini kodi yenyewe ni nyepesi sana, ni kwa sababu vitu vinajielezea, afu unaona kabisa inaeleweka. Haina haja kuwa kodi hiyo.
Bwana, kodi inasema hivi. Hapo sasa ndo utakuja uniambie wewe kodi inamhusu nani, au sio?
Okay.
Kwa sababu tumesema inaeleweka.
Inaeleweka.
Anasema asante DJ. Asante DJ.
Kwa DJ hapo amezima muziki.
Anasema please zima kwanza muda wa dakika 2. Anasema tuombe. Zima kwanza muziki ndani ya muda wa dakika 2.
Tufanye maombi.
Tufanye maombi. Haya DJ, naomba wasindikize wa Mbeya waje hapa, kuna kikao cha siri.
Walete.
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 Magodoro tumeloweka maji.
Shusha na kangoma kabini po. Samboila.
Anasema wajumbe, jamani wajumbe, kuku kanyea chungu cha mboga huko. Kuku kanyea chungu cha mboga huko. Mke wa Mswati leo anaifunga mitaa ya kwao. Nasikia toka juzi kaletewa mchele kilo 80 na viungo vya shughuli na shoga wa bi mkubwa wake.
80.
Yani mambo ni pambe na vigoma juu.
Okay.
Anasema hivi, nasikia toka juzi kaletewa mchele kilo 80 na viungo vya shughuli na shoga wa bi mkubwa wake. Anasema mambo ni pambe na vigoma juu.
Manake mke wa Mswati huyo akaletewa
Na shoga wa mamake.
Manake kaletewa tunaweza kusema na mamake.
Mamake mkubwa au mamake mdogo, kwa sababu ni shoga, rafiki.
Manake ni shoga yake na mamake mzazi, mke wa Mswati huyo.
Anasema leo ndiyo pambe linafanyika, lakini Mswati nasikia kakimbia zake, yuko 254 Kenya.
Okay.
Na aliacha maagizo kuwa hayo mambo unayotaka kufanya please subiri nirejee.
Sawa sawa.
Dadangu akagoma akasema subiri mtu, leo pambe linafanyika huko.
Sawa sawa.
Upande wa Mswati anasema kakaangu nao wameandaa pambe, sasa vita ni vita mura, sijui itakuwaje jamani. Anasema kwa wakwe kuna pambe na kwa mke wa Mswati kaandaa pambe leo. Ngoja kwanza ninyoshe kanzu niende zangu, maana nimealikwa, sijui nitapigwa nikifika au la. Mswati kakimbia shughuli ya mama mwenye nyumba. Please usimtaje mhusika, nitakubloko mara moja. Anasema kama wenzenu, kwani jamani, chunusi ndio kipere. Nini?
Juma Lokole huyo. Hii kodi hii inaenda moja kwa moja kwa SABRAH pamoja na mume wake ambaye ni SABRAH na mume wake Isiaka. Hii ndo kodi yenyewe kwa sababu nani Isiaka toka jana aliweza kuposti akiwa yupo nchini Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo manake ndo kwamba kosha ndo amekimbia Mswati amekimbilia 254 ambayo ni nchini, isifanyike isifanyike mpaka nirudi, lakini mwanamke akakataa, akasema sijajua shughuli inahusu nini, sijajua shughuli inahusu nini, labda mambo ya mtoto nini, sijajua.
Kwa manake kodi ya kwanza inafunguka hapo. Akaacha maagizo kwamba hiyo shughuli ambayo nataka kuifanya mpaka nirejee. Shughuli yenyewe ni ipi?
Lakini mtoto ashagamtoa. Mtoto yule mkubwa kweli kitambo sana. Sasa sijajua inahusu nini, lakini sasa manake hapo mwanamke amekaidi. Amekaidi maagizo ya mume wake kwamba naomba hii shughuli nikirudi tutafanya. Mwanamke akasema kwamba siwezi nikakusubiri, tunafanya sisi wenyewe. Sasa hapo ndo inaanzaga mwanzo wa ugomvi, mwisho wa siku unakuja kuachwa. Unaanza kulalamika, ni bwana aliniacha, kumbe mwanaume alikupa maagizo usifanye hicho kitu, wewe ukafanya kwa lazima, kwa jeuri.
Huyu anasema tunasubiri tufunguliwa kwenye comment kodi. Anasema maana hii kodi ni ngumu kama kichwa changu. Fungueni basi mlimwe bloko jamani. Huyu anasema kwamba we naye humjui mtoto wa Nabii Ibrahim alioa wake wawili, mmoja usafini na mwingine kutoka Kibada.
Wataalamu wa kodi, eti mtoto wa Ibrahim Isiaka. Watu wa pia wazungu watafute namna sasa ya kuwakilisha
Mtoto wa Nabii Ibrahim.
Isiaka sasa Ibrahimu akaenda kumchinja mtoto wake Isaka. Akaitwa mwana wa kondoo wa Tanzania.
Akabusu mchinje.
Usimchinje, wakampa, akatokea kondoo akachinja.
Toa sadaka hii kondoo.
Eti mtoto wa Ibrahim. Hata na mambo Tanzania yetu hii. Eti wewe naye, unakaa ujifanye ujijui. Mswati, kwa sababu kwanza Mswati ni yule mfalme ambaye ana wake si zaidi ya mmoja, si waga na wake wangapi. Kwa hiyo ukiona tu Mswati nenda moja moja, wake wanaohusishwa pale ni wawili.
Wasa kwamba mwenye mnajua njooni mtufungulie hii kodi jamani, maana mi hata sielewi, nimebaki njia panda tu. Huyo mwingine akaja akasema huyo ni Sabra.
Huyo anataka tu apige pini.
Sasa kwamba sijawahi ona kodi rahisi kama hii. Huyu hapa akaja akasema kwamba du, leo nimeweza kufungua kodi. Kwa sasa kwamba kodi nyepesi kama maji. Kwa sasa kwamba da, kwa mara ya kwanza leo nimefungua kodi. Kwa sasa kwamba Sabra mke mwenzie DARLEEN na mumeo Isihaka, mi mwenyewe ndo najiandaa Juma, tutakutana kwenye shughuli.
Ni mwendo wa shughuli. Sasa kama shughuli inamhusu na mwanaume alafu mwanamke ameamua kufanya hivyo kwa makusudi, maana yake anachokitafuta ni ugomvi. Sasa mwanaume amekuzuia alafu kafanya kwa lazima, na wakati ni mwanaume pia alikuwa anataka awepo, inakuwa sio poa, haipendezi. Inakuwa vile umemshusha, yaani maana yake umekaidi maagizo yake.
Sasa wanasema lakini shughuli zipo zote mbili, kwa mama mkwe na kwa mama mwenye nyumba.
Sasa kwa hiyo pote pote mama mkwe ambaye ni mamake na nani?
Isihaka.
Isiaka. Na afu na kwa mama mkwe wake.
Sabra. Yaani kwa mama mkwe na kwa mama mwenye nyumba.
Mama mkwe wake na
Mama mkwe maana yake ni mama yake Isihaka, mama mwenye nyumba Sabra.
Okay.
Sabra ana shughuli yake, mama mkwe naye mama mkwe wake ana shughuli yake, shughuli ambayo inamuhusu Isihaka.
Sawa sawa.
Mke wa Isihaka naye ana shughuli yake, issue ambayo shughuli hiyo inahusiana na jambo hili hili ambalo hata huku pia wanafanya shughuli.
Da, pazito pamoto sana.
Yasa kwamba mashuka mazuri ya mitumba kwa bei nafuu kuanzia 10,000 njooni, acheneni na kodi. Kwa saa kwamba na mimi leo nimeambulia zero. Kwa saa kwamba ila wambea hatujali wala nini, pambe tu. Sema kodi nyepesi mno. Kwa saa kwamba Juma utafika mbinguni kweli umechoka, kwamba utafika mbinguni kweli, maana utafika umechoka sana. Haya, nipitie twende wote tukaifanye hiyo shughuli. Haya, akamsema na Kenyaka nataka kupita, utafika mbinguni umechoka.
Tukacheze masinge. Kaje? Utafika umechoka sana kwa hali hii. Jux atafika amechoka sana. Kila siku unamwandama sana.
Sasa kwamba sasa wewe unaelekea wapi, kubwa mdogo? Kwamba kwa kubwa ndogo, maana ni mkubwa siku hizi anajishaua kweli. Juma Lokole
Bi mkubwa.
ameandika ni mkubwa, alikuwa anaonyesha bi mkubwa siku hizi anajishaua kweli.
Ni mkubwa. Anajishoa siku hizi.
Sasa namuuliza kwamba unaelekea wapi, unaelekea kwa mkubwa au kwa mdogo?
Mkubwa au mdogo?
Labda kwenda lini naye pia wenda ndio kwa mama mkwe sasa huko wako wote.
Au labda kwenda naye ana shughuli yake. Itakuwa ndo hivyo huenda.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.